Salamu alaikum. Hiki ni kibuyu chetu kinaitwa kibuyu mganga, kinatumika kwa ajili ya kuagua mambo mazuri, shughuli nzuri, kusafisha nyota. Pili, kinakuwaga kinakaa na madini haya yanaonekana design, yanaitwa madini aina ya masisti. Ukichanjiwa na kibuyu hiki unaweza ukajikuta unapendwa na mambo yako yanakuwa ni mazuri katika maisha yako inshallah.
Haya ni mayai yetu ambayo unaweza kutengenezewa kusafishiwa nyota yako kupitia dawa zetu, na nyota yako ikapanda kabisa kwenye hali kubwa kabisa, ukawa kama mtoto anapozaliwa upya inshallah.
Naam, hizi ni tunguli zetu ambazo zinazotumika kuagulia watu wenye matatizo mbalimbali, wenye shida mbalimbali. Tunguli hizi zitaweza kukuagua na mambo yako yataenda vizuri.
Hujambo na karibu mpendwa msikilizaji na mtazamaji unayenisikiliza kwa sasa. Bila shaka swala langu ni kukufahamisha kuhusu mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika maisha ya Kiafrika au maisha ya Waafrika na jinsi ambavyo wamekuwa wakitatua matatizo yao kwa kutumia mbinu bora za Kiafrika. Kwa hivyo kunayo ambayo umeyasikia kwenye vyombo vya habari kuhusu watu aina mbalimbali kuweza kunaswa na wakaweza kupatikana na mali ambayo walikuwa wameipora na wakaweza kuirejesha kwa kupitia njia ambayo ilikuwa ghali sana kwao kwa kung'atwa na nyuki. Hivi matatizo hayo yanafanyika na yanatatulika. Ndipo maana namtambulisha daktari wa kienyeji, mganga hodari wa kienyeji Daktari Muhamed ambaye amejipatia jina kwa kusuluhisha matatizo hayo barani Afrika ya Mashariki au Afrika ya Mashariki na Kati, kuwanasa wezi, nyota ya mvuto, kinga ya kwenye ndoa, kuwanasa ambao wanatoka nje ya ndoa, nyota ya bahati pamoja na mvuto, kuondoa nuksi na visirani, makesi za makoti na mambo mengine mbalimbali ambayo yanahitaji kuweza kuzungumza na Daktari Muhamed kwa siri ili muweze kuelimishana au mweleze na yeye atakupa ushauri jinsi ambavyo usaidizi wako utaupata. Basi wasiliana sasa na daktari huyu kupitia nambari ya simu ambayo unaitazama kwenye runinga yako au kwenye simu yako +254 739 221 006, +254 739 221 006, na hakika mweledi mtaalamu Muhamed atakupa ujuzi ambao ameurithi kutoka kwa mababu.